I think it's a fantastic strategic plan. I want to congratulate the coalition. They're very much on target. What I really appreciated was the level of partnerships that they've identified, both with government, civil society, community leaders, the outreach to women in rural areas, in hard to reach places. So I think this is definitely the right way to go. And I'm very encouraged that they are also having partnership with the government of Tanzania, looking at laws, looking at review of legislations to ensure that there is equal rights for all women. And I'm particularly very much impressed with the notion of defending the human rights defenders. So that, I think, is a very, very strategic area of collaboration, which we as UN Women, in partnership with all of our other UN sister agencies here in Tanzania, will be supporting. We want to also facilitate better coordination and collaboration with government institutions, the police, which we work with on addressing issues of sexual and gender-based violence, looking at the reviews of the laws, as well as, of course, working with the other institutions, particularly the Ministry of Constitutional Legal Affairs, the Ministry of Community Development, Gender, Women and Elderly. And I think it's really fantastic. I think they have a very good vision. Understand that it was done based on various analysis, evidence-based research, and it's forward-looking. I particularly appreciate their efforts that they would like to also collaborate and contribute to the evaluation that's undertaking on the National Action Plan on Violence Against Women and Children, and looking at the new phases of that strategy. So I think it's very, very important that they're looking at that. We've encouraged them to also see how they can collaborate and contribute with the ministry who is developing now the gender policy. There's an important element on respect for gender rights and women's rights in this new gender policy. And definitely the coalition has an important role to play. So we look forward to collaborating, strengthening their partnership, especially, I think, going to the communities in the rural areas. And that's what I appreciated, the number of partnerships that they have. So really happy with that. Yeah.
Thank you very much. Thank you very much. Thank you for your brief.
Thank you.
Wanawake hasa watetezi wa haki za binadamu. Yani jamani, sasa jamani nafanyaje? Sasa haya basi kaeni basi.
Kwanza kabisa tunashukuru sana kwa sababu kama mtandao wa wanawake watetezi wa haki za binadamu hapa Tanzania tumekuwa tukifanya kazi kwa matukio, lakini sasa tukaona kwa jinsi tunavyokuwa tunahitaji kuwa na dira. Kwa hiyo mpango mkakati ni dira yetu ambayo tutafanya kazi kwa miaka 5, ambayo kitu cha kwanza tumelenga kabisa kufanya kutengeneza mazingira salama ya wanawake watetezi wa haki za binadamu ili wanapofanya kazi zao za utetezi wawe kwenye mazingira ambayo wanakuwa na ulinzi, kwa sababu kwa sasa hizi kuna gap. Kama kwenye mikataba ya kimataifa inasema kwamba nchi inatakiwa itoe ulinzi kwa wanawake watetezi wa haki za binadamu, kwa sababu wanawake watetezi wa haki za binadamu wanafanya kazi kubwa sana. Hizi kazi za maendeleo zote, hizi kazi za kupromoti haki za binadamu, wanawake watetezi wa haki za binadamu wamekuwa mstari wa mbele, lakini cha kushangaza hakuna zile mechanism za kuwafanya wafanye kazi kwenye mazingira salama. Na ndio maana sisi tumekuja na mpango mkakati wa kusema kwamba tunahitaji au wanawake watetezi wa haki za binadamu kufanya kazi kwenye mazingira salama. Eneo la pili ambalo tutafanyia kazi ni sisi wenyewe kujiweka imara na katika kufanya kazi kwa sababu wanawake kama wanawake, kama mlivyosikia kwenye speech mbalimbali, tumekuwa wahanga wakubwa. Yaani wanawake watetezi tuko ni wahanga wakubwa wa masuala ya gender based violence, kwa sababu tu jinsi tulivyo na zile mifumo dume, na ninatetea mwenzangu, lakini jamii inakuja na yenyewe inanifanyaje, inaniataki. Kwa mfano tuna kesi zaidi ya 5 ambapo wanawake watetezi wametetea kwenye kesi za ubakaji wa watoto, ubakaji, ulawiti, masuala ya gender based violence, hao wanaokatwa. Mwisho wa siku akirudi nyuma huku, wale members wa zile familia wanakuja Kuwatisha, wengine wanawatishia maisha kabisa, wawaue, wawapoteze kwa sababu tu yule aliyefanya ukatili asiende jela. Asiende jela. Ndio maana tunasema hivi, wanawake watetezi wa haki za binadamu wako kwenye kundi la hatari zaidi wanapofanya kazi zao za utetezi wa haki za binadamu. Sasa ni maombi yetu sasa kwa wadau, serikali kufanya kazi pamoja. Sisi tuko tayari kufanya kazi pamoja kuimarisha zile nani za ulinzi na usalama, ili hao wanawake watetezi wa haki za binadamu wafanye kazi kwenye mazingira salama. Na tumeona kwamba wanawake watetezi wa haki za binadamu wanavyokuwa wanatishiwa, wengine wanakamatwa, wanafungwa, jamii inakwenda inawatishia maisha, wengi wao wanarudi nyuma. Na ndio maana mtakuta hizi kesi tunazosema za masuala ya ukatili wa kijinsia zinazidi kupanda, kwa sababu wengi wanaogopa kwenda mbele kufanyaje, kutetea ama kwenda kutafuta hizi haki za wale wahanga wa ukatili wa kijinsia.
Kuna swali?